Naam, ndugu mtazamaji, karibu sana kwenye kipindi chetu cha Street File, kipindi ambacho kinachambua, kufumbua vipaji kutoka kwenye vichekesho, muziki, sanaa hadi kwenye ubunifu. Na mimi ni Rajabu Mboga, kwenye mabano ni MC Mboga Official. Hii ni DigArts Media. Na leo kwenye kipindi chetu nipo na mgeni ambaye wengi tunamfahamu. Mimi simjui ni nani. Karibu sana mgeni.
Asante, asante.
Naam, naweza tukakufahamu kwa majina yako?
Yeah. Kwa majina ya kazi naitwa Lau JM Comedy almaarufu KidumuNaUfagio. Yeah.
Tungependa tukufahamu majina yako kamili.
Kwa majina yangu kamili naitwa Laurent J Mgalla.
Naam, ndugu Laurent nani?
Laurent Mgalla.
Laurent Mgalla.
Yeah.
Laurent Mgalla, tungependa tufahamu ulianzia wapi na una umri gani?
Nafikiri mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Songwe, wilaya ya Mbozi. Ila kwa sasa naishi Mbeya. Nafikiri kazi yangu nimeanzia nikiwa chuo.
Umeanzia ukiwa chuo. Maanake safari ya kutoka Mbozi hadi kufika hapa ilikuwa ni safari ya chuo.
Yeah, ilikuwa ni safari ya chuo.
Na kipaji chako cha uchekeshaji ulipofika Mbeya kilianzia vipi?
Kwa kipaji changu nilivyofika Mbeya, nilikuwa sina mwanzo mzuri, lakini kutokana na changamoto mbalimbali tunazopitia hapa na hapa, unakutana na watu wanakushauri kwamba bwana fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Utakuta unafika sehemu fulani. Sasa walau saizi naweza kusema kwamba kutokana na kutumia ushauri wa watu ambao wamenishauri nimeweza kufika sehemu fulani kwa kiwango chake.
Yaani kitu ambacho nataka kukifahamu, yani wewe ulijigundua vipi kama una kipaji cha kuchekesha?
Toka nikiwa mtoto mimi nilijua na kipaji cha kuchekesha kwa sababu kulingana na watu ambao nilikuwa nikiishi nao, ndugu zangu wa karibu walikuwa wanafurahi vitu ninavyovifanya. Unaona? Walikuwa wanafurahia kulingana na vitu ninavyovifanya. Sasa kutokana na ule utundu utundu ambao nilikuwa nao nikitoka mtoto, nikawa najua, nagundua kwamba sasa mimi ni mtu wa aina fulani, kwamba naweza kumchekesha mtu, naweza nikamfurahisha mtu. Ndivyo nikaamua kuchukua uamuzi huo kwamba sasa ngoja niingie rasmi kuwafurahisha watu katika mitandao ya kijamii.
Na kwenye content zako sana unatumia sana kidumu na kifagio. Kuna siri gani kidumu na kifagio?
Ni kweli napenda kutumia kidumu na mfagio kwa sababu gani? Sanaa inahitaji upekee. Inahitaji upekee kwamba uonekane ni wa tofauti na watu wengine au wasanii wengine. Hivyo nilikaa nikafikiria kwamba sasa kuna muda wakati nawaza kwamba leo nifanye nini, sijui nifanye nini, nikaja kugundua kwamba nikaja nikapata mbinu kwamba leo ngoja nitumie, nivae kiwanafunzi, nivae kiwanafunzi. Nikawa nimechukua sare zangu, kaptura yangu ya shule, shati langu la shule, kidumu changu na mfagio. Kwa sababu ni mazingira, kwanza ni mazingira yale niliyotokea mimi. Nimesoma shule za kidumu na mfagio. Unaona? Nikaamini sasa kwamba kupitia hiki kuna watu wanaweza kufurahi na wakawa wananijua zaidi.
Umesema umepitia shule za vidumu na kifagio. Unaweza ukaniambia ni shule gani hiyo?
Shule niliyosoma inaitwa shule ya msingi Wasa.
Shule ya msingi Wasa. Iko sehemu gani?
Ipo mkoa wa Songwe, wilaya ya Mbozi.
Okay, naam. Umesema kwamba ulitaka kujitofautisha na waigizaji wengine au wachekeshaji wengine, ukaamua utumie content ya kidumu na kifagio. Sasa nataka kujua ina maana wewe ndo yani tuseme ndo mtu wa kwanza kutumia hiyo content?
Nafikiri pengine labda kama huko nyuma kuna mtu amefanya kwa namna hii, nimefuatilia sana, sijawahi ona mtu ambaye anatoka zake amebeba kidumu chake na mfagio, au amevaa vile sare za shule, sijawahi ona. Naweza nikasema kwamba ndo mimi wa kwanza. Kwa sababu kuchukua tu uamuzi kwamba sasa leo hii natoka nimevaa nguo zangu za shule naenda kuingia labda mfano maeneo ya chuo, sio kitu Cha kawaida. Sio kitu cha kawaida. Ni wachache ambao wanaweza kufanya. Kwa hiyo inanipa ujasiri na kuweza kusema kwamba naweza nikawa ndo mtu wa kwanza.
Okay, sawa. Na ulipata wapi ujasiri wa kufanya content unaingia moja kwa moja chuo? Labda kuna mtu alikushauri, bwana wewe content zako ukitaka ufanye hivi basi ingia chuoni.
Ujasiri nilipata ni kwamba kwanza nilifikiria mashabiki wengi wanaotazama labda kwenye mitandao ya TikTok, Facebook, ni wanachuo. Na wanachuo ndio wanaopushi kazi sana za wasanii. Hivyo kwa hiyo niliamua kuchukua mazingira ya chuo nikiamini kuna kitu nitakipata kupitia mazingira yale.
Okay, sawa. Swali langu lingine ni kwamba ushawahi kufanya maigizo mbele ya watu? Au tuseme mara ya kwanza kuigiza ilikuwa lini?
Maigizo nafikiri nimewahi fanya, ila nikiwa level ya advance form 5, form 6. Kule kuna mashindano ya michezo yalikuwa yanafanyika, kuna maigizo tofauti tofauti yakawa yanafanyika kule. Kwa hiyo nimefanya nikiwa level ile, ingawaje sasa kwa sasa sijawahi simama labda kwenye majukwaa kwamba nifurahishe au kuchekesha watu, bado sijapata nafasi hiyo, ila naweza.
Okay, umesema advance ni shule gani na mwaka gani?
Shule niliyosoma advance inaitwa Nyerere High School Migori, inapatikana Iringa. 2021 hadi 2020 hadi 2021.
Sawa, kwenye content yako ya Kidumu na Kifagio, wazazi wako walivyoiangalia kwa mara ya kwanza walichukuliaje?
Kwa wazazi wangu nafikiri kwanza waliipenda kwa sababu kwa mara ya kwanza mama yangu kuiona alifurahi, alicheka mwenyewe na akabariki mkono wake kwamba mwanangu, nakuombea ufike unapopataka. Na kuombea kwa Mungu katika kazi zako zote unazozifanya, Mungu akusaidie sana. Kwa hiyo naamini alifurahi pamoja na ndugu zangu wote waliobahatika kuziona kazi zangu. Wote wametokea kulibariki hivyo.
Hapo umemtaja mama lakini sijasikia unasema baba, au baba alikumind sana. Unajua wazee sometimes nao kipengele, au alikumind sana?
Hapana, sijamtaja baba. Pengine baba anaziona kama kweli wanasema unasema mizimu huwa inaona. Pengine babangu anaona akiwa kama mzimu kwa sababu babangu ashatangulia mbele zake.
Pole sana.
Asante, asante.
Unakumbuka sini yako ya kwanza ilikuwa inahusu nini kwenye hiyo content yako ya Kidumu na Kifagio?
Sini yangu ya kwanza nakumbuka nilifanyia katika chuo cha CUoM, Catholic University of Mbeya. Nilienda kumchallenge mlinzi wa kile chuo ambacho chuo na mimi ndo nasoma pale. Kwa hiyo nilitoka zangu nikawa nataka kuforce kuingia. Lakini sasa mlinzi alinizuia kulingana na uvaaji kwanza nilivyokuwa nimevaa, haikuruhusu mimi kuingia pale. Kwa hiyo na nakumbuka ndo kazi yangu ya kwanza ambayo ilitembea zaidi. Yeah.
Labda kuna watu ambao wanakusupport nyuma yako, labda ningependa nifahamu.
Wapo ambapo siwezi kuwaacha nyuma watu ambao labda huwa wanashika kamera, huwa wanashika vitu vyangu, siwezi kuwaacha, ndio watu wanaonisapoti. Ingawaje bado nahitaji supporter. Kama mtu anaweza kuona kile ninachokifanya ni kizuri zaidi, anaweza akanisapoti. Yeah.
Yaani maana yangu kuuliza support ni kwamba nijue labda huko kwenye management fulani hivi. Yeah.
Hapana, bado najitegemea tu, ila kama kuna mtu anaweza akajitokeza kunimanage, sawa, namkaribisha. Yeah.
Okay, sasa au watu wako wa karibu labda unaweza hata mmoja hivyo ukatuambia ambaye anakaa nyuma ya kamera.
Yeah. Mtu wangu wa kwanza anaitwa Peter Mtanjilwa almaarufu Peter Jeyala. Naye ni mwanafunzi mwenzangu. Pia kuna mwingine anaitwa Akrei Mtonyole. Huyu kameramani huyu. Yeah.
Mwingine anaitwa Shulba Kinyunyu, ndo mtu wangu wa ushauri. Kwa hiyo hao ndo watu ambao wapo karibu yangu sana kutokana na kazi ninazozifanya.
Okay, sawa. Labda kuna mchekeshaji yoyote au mwigizaji yoyote yani ambaye ashai kukuvutia ukaanza kumuiga labda namna yake anavyoigiza ukasema mimi siku moja lazima niwe kama yeye?
Yeah, wapo.
Nani na nani?
Kwanza mtu wa kwanza mimi mtu ambaye namkubali katika hizi kazi za uchekeshaji. Ingawaje yeye hasimami kwenye majukwaa labda kuwafurahisha watu, kuwachekesha, hapana. Yeye ni tuseme nguli toka enzi hizo, almaarufu Tin White.
Tin White.
Yeah.
Kitu gani ambacho kimekuvutia sana kwake?
Nazipenda kazi zake. Nazipenda kazi zake. Kwanza huwa nikiangalia kazi yake mimi mwenyewe lazima nicheke. Ndio maana nampenda na natamani siku moja niwe kama yeye. Yeah.
Ni kitu gani kikubwa sana ambacho unajifunza kutoka kwake?
Kitu ambacho najifunza kutoka kwake ni vitu vingi, lakini kimojawapo ni kwamba kazi zake, anavyofanya kazi zake haziwi na mambo mengi, ila mtu anapoangalia au kuitazama ile kazi lazima atafurahi. Yeah.
Okay, sawa. Ukiachana na Tin White labda kuna wengine, labda nataka kama wachekeshaji ni wengi sana. Nataka uniambie wasiopungua kama watano hivi, uniambie ambao wewe unawapenda sana, yani ambao kila siku lazima waangalie, lazima ujifunze kitu kutoka kwao.
Wa kwanza ni mwingine ni Mr. Mkazi. Mr. Mkazi pia naelewa kazi zake. Mwingine ni MC Mboneke. MC Mboneke naye napenda kazi zake. Mwingine pia siwezi kumsahau Ndalo Mjeshi. Ndalo Mjeshi pia nazipenda kazi zake. Mtu kama mwisho na nasema Steve Mweusi pia napenda kazi zao. Yeah.
Okay, na pale mwanzo umesema wewe kwenye content zako za Kidumu na Kifagio haujawahi yani kumuona msanii yoyote anaigiza hivyo. Sasa hapo nimeona kwenye watu wako ambao unawakubali kuna Ndalo, na Ndalo ashawahi kufanya hiyo content. Hii imekaje?
Hii content sidhani kama ameifanya. Labda kama ameifanya kwa namna nyingine. Labda kama ameifanya kwa namna nyingine, ila sijawahi ona kama amefanya kama mimi ninachokifanya. Yeah.
Okay, sawa. Ukiacha na wachekeshaji, labda kuna msanii yoyote ambaye unamkubali sana?
Wasanii nao wakubali. Wa muziki au?
Yaani wasanii wa mziki. Nataka tu watatu ambao unakubali kwamba kila siku nao lazima usikilize nyimbo, yani kiachana kidogo comedy unakuja na wimbo kidogo na refresh mambo yanaenda.
Yeah. Mtu ambaye namkubali pia kwenye labda kwenye uimbaji ni wa kwanza, nazikubali nyimbo za Marioo. Marioo. Wa pili kwa upande wa kike ni Zuchu. Yeah. Pia mtu wa tatu, yeah. Kwa hiyo mtu mwingine ni nimetoka kwa Zuchu nikaja Alikiba. Yeah, ndio nyimbo zao nazielewa. Yaani haiwezi pita sijawasikiliza hao watu.
Okay, au umewataja wasanii karibia watatu. Ningependa yani kila msanii unitajie ngoma zao mpya moja moja yani.
Za hao watu.
Tukianza na Marioo.
Marioo kuna ngoma mpya ameachia inaitwa Mvua. Yeah. Hii haina hata wiki haijamaliza. Yeah.
Okay, Zuchu.
Kwa Zuchu kuna wimbo nafikiri yule ameuimba akiwa nafikiri jukwani. Alikuwa anamuimbia kuhusiana Mungu. Kuhusiana na Mungu.
Alikiba.
Alikiba kuna singeli ameachia inaitwa nina, yana anamaanisha kama ana dukuduku. Kuna kitu anataka kusema. Yeah.
Okay, sawa. Kwa mfano sasa kwenye maisha yako yani ya content ya Kidumu na Kifagio, siku ukiambia bwana leo ufanye content bila kutumia kifagio, utajisikiaje?
Nafikiri naweza kufanya kwa sababu msanii anabadilika kulingana na mazingira. Yeah, naweza kufanya kulingana na mazingira. Naweza nikafanya kitu kingine chochote kile naweza kufanya. Kwa sababu msanii haimaanishi kwamba utasimama katika kitu kimoja, inatakiwa ubadilike kulingana na mazingira.
Hivyo naweza kufanya kitu kingine chochote ukiachana labda kuvaa zile nguo zangu za kidumu na mfagio. Yeah.
Sawa, ushawahi kuangalia klipu zako mwenyewe na ukacheka?
Ndio.
Ilikuwa klipu gani hiyo?
Nafikiri ni nyingi tu kwa sababu kuna muda nikikaa nikitulia, nikianza kuzirudia au kureview zile video zangu nilizofanya, najikuta nacheka. Najikuta nacheka. Kwa namna gani? Kwa sababu naanza kufikiria kwamba hivi hapa ni mimi nilikuwa nafanya. Unaona? Kwa hiyo hivyo najikuta nacheka. Najishangaa mwenyewe kwamba anyway napita hivyo.
Ah, okay, sawa. Sasa kwa mfano ikitokea yani umealikwa kwenye harusi ya mchwa na mende, wewe utavaa sare gani?
Mchwa na mende.
Ndio umealikwa kwenye harusi ya mchwa na mende, wewe utavaa sare gani?
Hello. Hapo. Hapo naweza nikaingia kwa mchwa. So mende.
Utavaa sare gani? Sare gani?
Aha. Lazima nivae sare yangu ya kidumu na mfagio iliyonitambulisha kwenye game.
Okay, sawa. Sasa ikitokea kwa mfano mtu akakuita kipaji bubu, utamjibu nini bila kutumia mdomo?
Akiniita?
Akikuita kipaji bubu, huyo mtu utamjibu nini bila kutumia mdomo?
Akiniita kipaji bubu, nafikiri nitamjibu kupitia labda sare yangu mimi ninayoivaa, kwa sababu ile ndio inayonitambulisha, sina kingine.
Utamjibu namna gani?
Nitamfanyia kituko chochote, either fly hivyo.
Yaani yeye amekuita kipaji bubu, namna ya kumjibu utamtafutia
kwamba naweza nikatafuta labda muondoko wote ule, nikaondoka mazingira yale ambaye akabaki akacheka yeye mwenyewe. Yeah.
Wewe ni mwanafunzi wa shule ya msingi. Sasa ikitokea siku umeshinda milioni 10, hiyo milioni 10 utatumia kujenga shule au utakuwa unanunua chips kila siku?
Mimi kiukweli, pamoja na kwamba ni mwanafunzi wa shule ya msingi, ila nina mawazo makubwa. Cha kwanza, na mpango wa kutengeneza studio yangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo siwezi kununua chips wala kujengea shule. Shule inajengwa na wenye nayo. Yeah.
Okay, sawa. Ungependa kuwa nani baada ya miaka 5 ijayo?
Natamani kuwa mtu mkubwa, kufika viwango fulani kama waliotangulia. Ikiwezekana niwaache pale walipo na mimi nifike hatua fulani.
Okay, sawa. Neno la mwisho kwa vijana ambao wanatamani siku moja yani wewe kama wewe hapo ulipofikia.
Neno moja ni kwamba mimi nawaambia vijana ambao wanatamani kufanya kama anachokifanya mimi au wanatamani kuingia kwenye game ya uchekeshaji, wajaribu, wasikae na vipaji vyao ndani, wajaribu kutoka, waonyeshe vile wanavyo ambavyo wapo navyo, kwa sababu kipaji ukikaa nacho utabaki nacho hivyo hivyo, ila ukitoka nje na ukajaribu kufanya ndipo watu wanapokuona. Kwa sababu najua walio wengi tunashindwa kujua namna ya kuanza, ila walio wengi wanatamani kufanya hizi kazi, ila namna ya kuanza ndio inakuwa changamoto. Yeah.
Basi asante sana, mimi nikushukuru sana kwenye kipindi chetu cha Street File. Labda tukimalizia, kwenye mitandao ya kijamii unapatikana kwa jina gani?
Kwenye mitandao ya kijamii napatikana kwa jina la Lau JM Comedy. Lau JM Comedy, almaarufu Kidumu na Mfagio.
Okay, asante sana, kila la heri.
Asante, asante.
Bwana namu, ndugu mtazamaji, basi.